Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.
Kwa hiyo tumeambatana pia na mkandarasi kampuni ya Boimanda ambaye amepewa kazi ya kuchonga barabara, kuitengeneza tuta vizuri na kuweka kifusi kwa urefu wa kilomita 10 kuanzia kibao cha njia panda Liagule, ile barabara kuu ya kwenda Manda, kuna kibao pale cha shule ya msingi Liagule kimewekwa main road pale. Sasa kuanzia pale mpaka hapa kitongoji cha Ndika kuna mbuyu mmoja mkubwa sana. Kwa wale wenyeji wa maeneo haya watanielewa. Hapa ni kitongoji cha Ndika. Kwa jumla ya kilomita 10, mkandarasi yuko tayari. Siku ya Jumanne wiki hii tumekubaliana hapa kwamba mitambo itakuwa imewasili kwa ajili ya kuanza kazi. Kulikuwa na changamoto ya maji sababu mkandarasi ili afanye kazi takiwa amwage maji, lakini tumeshagundua wapi tutapata maji, kwa hiyo kazi itafanyika vizuri. Kwa atachonga vizuri barabara, kutengeneza tuta, ataweka kifusi, atamwaga maji na kushindilia kilomita 10. Kwa hiyo itakuwa imebakia kilomita kama 2. Sasa ndo nilikuwa namwambia mhandisi hapa kurudi tena huku kwa ajili ya kilomita 2 kufanya mobilization ya mitambo na nini na nini. Ni heri kufanya maamuzi kwamba hizi kilomita 2 tuzimalize sasa. Kwa sababu gari tu la kuleta mitambo awamu nyingine tayari zitamaliza hizo kilomita 2. Kwa hiyo ni heri watumie njia zozote wamalize kilomita 2 ili wananchi wa kata hii sasa ya Masasi, kijiji cha Kiogo, kijiji cha Liagule na kijiji cha Kingole waondokane kabisa na changamoto ya barabara. Sio hapa tu. Kwenye upande wa barabara asilimia 60 za wakandarasi kwenye bajeti fedha zimeshatoka na wamesha saini mikataba. Kwa hiyo wanatakiwa waanze kazi. Barabara nyingine ni ile ya kutoka Ludewa kwenda Nganda, ile inapita Ludewa kijijini, Matalawe, inavuka ng'ambo, itakwenda mashambani kule Kingundi, itakwenda Nganda mpaka kijiji cha Kimelembe. Na hii barabara ni mbadala vile vile wa kukwepa mlima Kimelembe. Ingawa tunafanya juhudi kuhakikisha kwamba serikali inatusaidia kusawazisha ule mlima Kimelembe ili kupunguza ajali, wananchi wanapoteza sana maisha na mali zao, lakini vile vile wawekezaji wa makaa ya mawe. Njia mbadala ndio hii ya Ludewa Nganda, ambapo safari hii nafurahi kueleza wananchi kwamba imetengewa fedha za kilomita 7 kufungua na kufusi kama kilomita 3 hivi. Lakini kuna pale kanda ya juu Ludewa kijijini kwenda Songa Mbele shule ya msingi, na penyewe kuna kazi itafanyika kutoka Mundindi kwenda Njelela. Barabara zote orodha mimi wanakuwa nayo hapa na natembea nayo ya barabara ambazo zinatakiwa zifanyiwe kazi. Kuna barabara ya rami kupitia TARURA pale kijiji cha Lugarawa. Ule tunataka uwe mji mzuri, tulishaanza mambo ya mipango miji kwa kushirikiana na wananchi, lakini tumewapelekea kilomita ya barabara kilomita 1.15. Kampuni ya GS imeshapata tenda, kwa hiyo pale watawekewa rami. Wananchi walishaonesha barabara gani iwekwe rami. Kwa hiyo mkandarasi yuko tayari na mikataba amekwisha saini. Kwa hiyo anatakiwa aanze mapema kabla ya mvua. Lakini kuna barabara ya kutoka Madilu kwenda Lugarawa. Hii ni barabara muhimu sana kwa sababu wananchi wa Madilu ni ile inayopita Lifungulu, mlima Lifungulu kuja hospitali ya Lugarawa. Ni barabara muhimu kwa sababu wananchi wanatoka kata ya Madilu kuja kutibiwa pale Lugarawa. Na wananchi wa Lugarawa wanaitumia sana kama njia ya mkato kwenda Njombe na maeneo mengine. Kwa hii na kilomita 7.5. Kuna barabara ya Amani kwenda Ibumi na kilomita 7.5, kuchonga, kumwagilia vizuri, kushindilia na kuweka kifusi. Lakini kuna barabara ya Mbwila Lifuma tulishachonga kilomita 5. Hapa tayari mkataba uliopo 5 zingine, na serikali imetuongezea fedha bilioni 2.6 kwa ajili ya barabara zote za mwambao: Mawengi, Kimata, Kitelewe, Makonde, Lumbila, Kijombo ambayo iko Makete, Madunda, Liunji kwenda Ifungu. Pale tumepewa na fedha za kujenga daraja mto Mwelishe milioni 250. Lakini vile vile kuna barabara ya Ludewa Nsisi, kuna kuchonga kilomita kama 2 na kutengeneza madaraja madogo madogo 10 na madaraja makubwa mawili.
Na kuondoa vifusi maeneo yale ambayo vilimwagika mwagika, vikwazo vilivyo barabarani, ili magari yaweze kufika Nkwimbili, ambako wananchi zaidi ya 1000 wanaishi kule. Lakini pia kuna barabara ya Mlangali kwenda Ligumbilo, na yenyewe kuna kazi itafanyika. Kuna barabara ya Masimbwe Lusala kilomita 5. Kuna barabara ya Kigasi kwenda inaitwa Kigasi Milo, lakini inapita inaitwa Kigasi Amani. Hii barabara ni muhimu, inaunganisha kata ya Mlangali, Milo, Ludende mpaka kata ile ya Mundindi. Kwa hiyo kuna eneo korofi la msitu pale, kuna kilomita kama 3.5 zinakwenda kufanya matengenezo makubwa na mazuri ili kuondolea changamoto wananchi wa kata ya Milo na kata ya Ludende. Kwa sababu pale tulipeleka milioni 250 ilitengenezwa kilomita 15 kuanzia Kigasi mpaka Mavala pale kwenye kibao cha shule ya msingi Mavala. Ila kulitokea changamoto eneo la msitu, kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi nzuri sana pale kilomita 3.5. Lakini vile vile kuna barabara ya Ibumi Masimavalafu itakwenda kuchongwa kilomita 7 na 2 tutaziweka kifusi vizuri kabisa. Kuna barabara inayotoka Ludewa kwenda Ibumi kilomita 5. Barabara inatoka Ibumi kwenda mto Ruhuhu, ambapo hapa tuna fedha pia kwa ajili ya kuanza ujenzi wa daraja linalounganisha mkoa wa Njombe na mkoa wa Ruvuma. Kuna mto Ruhuhu pale. Kwa upande wa Ruvuma kuna kata ya Itumba Ndiosi wilaya ya Mbinga. Kwetu kuna kata ya Ibumi wilaya ya Ludewa. Sisi tuko mkoa wa Njombe, wao wako mkoa wa Ruvuma. Daraja ile ni muhimu sana kwa sababu kutoka makao makuu ya wilaya Ludewa mpaka Songea mjini kwa pikipiki kwa sasa vijana wanatumia masaa 4. Kwa hiyo likijengwa daraja pale na barabara ikaboreshwa vizuri, nadhani itakuwa ni ukombozi mkubwa, na kule wananchi wanategemea hospitali ya Peramiho. Kwa hiyo itafungua sana wilaya Ludewa ambayo kwa muda mrefu ilikuwa inaonekana kama iko mwishoni, watu wanaoingia na kutoka walikuwa wachache. Nashukuru sasa daraja la Ruhuhu limekamilika. Mabasi yanatoka Nyasa yanakwenda Njombe, yanakwenda Mbeya, yanakuja Ludewa, na watu wa Ludewa wanakwenda Ruvuma. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na hii kazi ya kuboresha miundombinu ya barabara inachochea maendeleo ya uchumi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu inachochea sekta nyingine kukua kama sekta ya kilimo. Huku wananchi wanalima sana korosho, kuna mto Ruhuhu wanavua samaki. Kwa hiyo barabara hii inavyoboreshwa, manake unakuza pia sekta ya kilimo, unaongeza kipato kwa wananchi. Kilimo cha bustani kimeshamiri sana kwenye bonde la mto Ruhuhu. Kwa zile nyanya watu wanaweza katoa huku zikaenda kuliwa wilayani. Mpunga hali kadhalika. Kuna barabara kutoka Mundindi kwenda Njelela na pale kuna kilomita 2 zitachongwa vizuri na kuwekwa kifusi ili ziweze kupitika wakati wote. Na kuna barabara ya kutoka Mavanga kwenda Njelela na yenyewe kuna kilomita 2. Lakini vile vile ziko barabara ambazo kazi inaendelea. Muhoro kwenda Lugarawa, hii barabara ni muhimu, inaunganisha kata 4. Kwa kazi nzuri sana inafanyika kule, ingawa mkandarasi alikuwa na changamoto kidogo, wananchi walalamika. Tumeongeza usimamizi, tumekaa na mkandarasi, naona saa hizi mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa Ludewa kwamba kwenye sekta ya barabara kwa Ludewa kila sehemu tutafika. Mimi mbunge wao kazi walionipa naiweza, ndugu mtangazaji.
Okay. Sasa turejee kwenye changamoto ya maji hususan kwenye kata hii ya Masasi. Ni kilio mojawapo ambacho tunataja kimekuwa ni changamoto sana mheshimiwa. Kuna nini ambacho kinafanyika mpaka sasa hivi?
Kimsingi tarafa hii ya Masasi ina changamoto ya maji. Uko mradi ambao maji yanatoka Lifua kwenda Manda. Hayo ndio yanayokuwa yanategemewa. Lakini kwa kuwa mabomba yanafanya safari mwendo mrefu sana, kumekuwa na changamoto na kuhujumu watu njiani, lakini kwa sasa hivi angalau kidogo sio tatizo kubwa sana. Na mwaka huu wa fedha kwa huku wamepata milioni 600 kuboresha mradi wa Lifua Manda. Kwa kazi inafanyika, na hapo kuna tenki linajengwa kijiji hiki na tenki jingine litajengwa huko Kiogo ili wananchi waweze kupata maji ya kutosha. Kwa sababu hapa wanategemea mto Ruhuhu ambako wakienda kuteka maji wanaliwa na wanyama wakali aina ya mamba. Kwa hiyo suluhisho la kuokoa wananchi wasiliwe na mamba, ndio maana tumepita hapo tumeona tenki linajengwa ili wananchi waweze kupata huduma ya maji. Kwa Kwa Ludewa kwa miradi ya maji kuna mradi mkubwa Mawengi wa bilioni 2. Mkandarasi alichelewa kupata msamaha wa kodi, kwa hiyo na kupata ile advance payment, malipo ya awali, lakini ameshaanza kazi na niwahakikishie wananchi wa kata ya Mawengi kwamba mradi ule utafanyika vizuri. Mimi nitafuatilia na serikali naamini inaweza kusimamia vizuri wananchi waweze kupata huduma. Mavanga pia kuna mradi, mkandarasi alishapatikana, kampuni ya Emirates yuko hatua ya mwisho kusaini mkataba wa bilioni 1 na milioni 500. Luvuyo kuna mradi wa maji wa bilioni 1 na milioni 500. Ludewa kuna mradi wa maji wa bilioni 7. Mwaka huu tumepata kama milioni 950. Kwa hiyo kwenye eneo la maji serikali inafanya vizuri sana. Lakini tu kwa tarafa hii ya Masasi, suluhisho la kudumu ni kutenga fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu na usanifu, kuona namna au uwezekano wa kutumia maji ya Masasi kuweza kuhudumia tarafa hii ya Masasi. Hilo ndo utakuwa suluhisho la kudumu. Lakini kulikuwa na changamoto pale Manda Sekondari, tulisaidiana na walimu pale na paroko wa kanisa Katoliki la Manda na wazazi, tukanunua marolu ya maji. Kuna chanzo father alikuwa amekigundua. Kwa hiyo nafurahi kusema kwamba changamoto ya maji iliyodumu kwa miaka mingi shule ya sekondari Manda kwa sasa hivi imetatuliwa. Wanafunzi wanasoma vizuri na wanapata maji. Kwa hiyo nitaendelea kufanyia kazi na maeneo mengine ambayo yana changamoto ya maji. Kwa sababu wiki iliyopita nilikwenda kata ya Milo, kijiji cha Mavala, pale tuna mradi wa bilioni 1 na milioni 80 na kwenye kazi zinaendelea vizuri. Kuna mradi ule wa Iwela tumeomba serikali iweze kuuzindua kwa sababu umekamilika muda mrefu haujazinduliwa. Mradi ule ukiwa extended unaweza kuhudumia wananchi wa kijiji cha Lutala, wa kitongoji cha Lutala na Kisaula. Ni vitongoji ambavyo vipo kijiji cha Mbongo, lakini vina wananchi wengi sana. Na pale maji ukienda Iwela yanamwagika tu, kiasi kwamba wakiextend tu mradi ule unaweza kwenda kuhudumia wananchi wengi zaidi. Kijiji cha Ilela wamechimba kisima, wamejenga tenki, wananchi wanapata huduma. Sasa kijiji cha Nsungu na kijiji cha Mbongo kumekuwa na changamoto. Ule umeme ukiunganishwa, pampu imeshafungwa, ulikuwa unashindwa kupandisha maji kwenye tenki. Sasa watu wa TANESCO wanasema hii inatokana na over voltage ya umeme, kwa sababu ile power station iko Madaba, ni mbali sana, umeme unasafiri mwendo mrefu sana. Kwa hiyo ukifika huku ile voltage inakuwa na irregularity. Kwa hiyo kuna kifaa wameenda kukifuata Kigoma huko, karibia kinafika, wanaita sijui AVR Azamisi kwenye umeme huko siko sana. Kikifungwa hicho kita stabilize umeme wa kule, wananchi wataendelea kupata huduma kijiji cha Mbongo na Manda. Lakini vile vile tunakusudia kupeleka mradi mwingine kwenye kijiji cha Igalu ili kumaliza kabisa changamoto za maji kwenye maeneo haya. Asante.
Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote, wakati wowote.